Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu anatuwazia mema siku zote. Nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Tunu za Maisha. Lakini kabla ya kuanza, ninayo matangazo ya msingi sana kukutangazia wewe popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejitoa na tuko tayari kukuhudumia, na Mungu kila siku amekuwa akijaribu kutupa njia mbalimbali ambazo zitakuwa sahihi kwa ajili ya kukuhudumia. Tumekuwa na vipindi kama hivi kwenye channel pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV, na tumekuwa na shuhuda katika hiyo hiyo channel yako pendwa, lakini tuko katika maandalizi na kuomba. Tunategemea kuwa na vipindi angalau viwili vya live ambavyo tutakuwa tunafundisha masomo. Mimi nitafundisha masomo hayo, na siku maalum itakuwa imewekwa rasmi wakati watu watakuwa wanapiga simu au kuandika message, na tutakuwa tunaomba live kupitia Bado Kuna Ushindi TV. Lakini pia mtumishi wa Mungu Nabii Esther Masanja naye atakuwa na kipindi ambacho pia atafanya hivyo hivyo. Kwa yale anayofundisha kutakuwa kuna siku maalum ambayo tutawapa ratiba kamili. Naomba uendelee kuombea jambo hili ili liweze kutimia kwa kusudi kamilifu. Unajua kila kitu kizuri huwa kinapata vita kutoka kwa adui. Kwa hiyo ninakupa changamoto hiyo uombee, na kama hili jambo ni jema, basi tafadhali usisite kutuambia maoni yako na namna gani njia itakuwa sahihi. Utauliza maswali, lakini pia utakuwa unaeleza shida yako. Kama Mungu atakuwa ametupa neno la kukwambia la kinabii, tutakwambia. Kama Mungu atatuelekeza namna ya kukuombea, tutakuombea. Na mimi ninaamini kitakuwa kipindi bora sana, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya matangazo haya, basi tuanze kipindi chetu cha leo cha Tunu za Maisha kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu popote alipo na mtazamaji wangu. Ninakuomba Bwana ukampe neema ya kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho katika mfululizo wa wiki hii juu ya somo tutakaloanza kujifundisha leo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila asubuhi ikawe ni asubuhi mpya ya kupata kitu kipya kwenye ufahamu wake na baraka, katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Mungu popote ulipo. Na kama nilivyotangaza kusema, mimi ni mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako, nikikuletea ujumbe mubashara asubuhi ya leo kutoka Dodoma nchini Tanzania. Hichi kipindi kinaitwa Tunu za Maisha. Vile vipindi vingine tutakwambia majina yake, na mimi ninaamini vitakubariki sana. Haleluya. Kwa nini tunasema tunu za maisha? Tunu kwa lugha inayoeleweka vizuri, maana yake ni zawadi. Zawadi au kitu mtu anachopewa. Sasa tunaposema tunu za maisha, maana yake Roho Mtakatifu kupitia kipindi hichi amekusudia kutoa zawadi ama kutoa utambuzi ama ufafanuzi wa mambo magumu ambayo yatakufanya uelewe na kukupa hatua za kusonga mbele katika imani. Dunia ya leo iliyochanganyikiwa, watu wanahitaji kupata ufahamu na uelewa mzuri ili waweze kufanya vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wakati dunia ikikazana kwa mambo ya mitandao na utandawazi, na sisi tunakazana na neno la Mungu ili kuwapa watu ufahamu, kwa maana neno la Mungu ni zaidi ya kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka tuanze somo jipya lililo na kichwa kinachosema makuzi ya mtoto ni silaha hatari kwenye maisha anayoitumia shetani. Makuzi ya mtoto ni silaha hatari ya shetani anayoitumia kuharibu maisha ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameharibiwa sana maisha yao na hatima zao. Lakini ni kitu gani kikubwa kilichoharibu? Kitu kikubwa kilichoharibu maisha yao na hatima zao ni makuzi. Makuzi ni zile hatua za kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unielewe vizuri.
Maisha ya mtu yamegawanyika katika vipindi. Sasa vile vipindi vina ndio hatua za kukua mtu. Kuna kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu mpaka kipindi cha nne, na kuna wengine mpaka kipindi cha tano. Sasa twende pamoja katika somo hili. Ni somo la thamani sana, na mimi ninaamini Roho Mtakatifu atakufunulia mambo mengi kwamba shida yako imeanzia wapi. Unajua, wakati mwingine tunamtafuta shetani mbali, lakini shetani anaweza kuwa yuko ndani yangu ama yuko ndani yako. Mateso mengi, aina ya mifadhaiko unayoipitia leo, aina ya tabia ulizo nazo, sio kwamba zilitoka mbali sana, nyingi zinasababishwa na kitu kinachoitwa makuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kitabu cha Mithali, katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 22, Mithali 22 mstari wa 6, Mithali 22 mstari wa 6, kuna maneno mazuri hapa ambayo nataka tuyatumie kama somo mama kwa ajili ya somo letu hili tunaloendelea nalo. Mithali 22 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye hekima huyu Solomoni mfalme ameandika hivi: mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kumbe uzee mwema ni ule ambao umetokana na malezi mazuri aliyoyapata huyu mtu tangu katika hatua za mwanzo kabisa, hatua kwa hatua mpaka kufikia utu uzima. Kwa hiyo katika somo hili tutajifundisha hatua ya kwanza ambayo ndio chanzo cha mabaya mengi mpaka hatua ya mwisho. Hatua ya kwanza ni namna baba na mama walivyokutana. Namna ya baba na mama walivyokutana, hiyo inaitwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hatua ya kutungiwa mimba, na hatua ya tatu ni kipindi cha kuzaliwa. Hatua ya nne ni kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 5. Hatua ya nne ni kipindi cha miaka 6 mpaka miaka 13. Hatua nyingine ni pindi miaka 14 mpaka miaka 17, alafu kipindi cha ujana, alafu kipindi cha utu uzima, alafu na kipindi cha uzee. Bila shaka Mungu atakubariki sana kama utaweza kufuatilia mfuatilio wetu huu, na mimi ninajua kuna kitu kipya Mungu atakitengeneza. Lakini pia tutakuwa na siku ambayo tutakuwa tunaomba, na ili wewe uweze kutoka katika hiyo hatua. Nitakuelekeza vizuri kadri Roho Mtakatifu anavyonisaidia. Solomoni anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Malezi na makuzi ya mtoto ni mchakato mtakatifu unaoanza kabla ya kuzaliwa. Watu wengi wanafikiri malezi yanaanza baada ya kuzaliwa. Kibibilia hapana. Malezi ya mtu yanaanza kabla ya kuzaliwa. Kuna vitu viwili vinatuchanganya mara nyingi. Kuna neno malezi na kuna neno matunzo. Sasa watu wanachanganya malezi ndio matunzo na matunzo ndio malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaposema mlee mtoto, hii ina maana ni malezi, sio matunzo. Matunzo ni nini? Matunzo ni ile hali ya mama ama wazazi kumpatia mtoto vitu ambavyo ni muhimu, vinavyo inawezekana elimu, lishe nzuri, chakula kizuri, mavazi mazuri, kulinda asipate uharibifu ama kufanyiwa mabaya na dunia na mambo mengine kadha wa kadha. Hayo yanaitwa matunzo. Ameugua, kumpeleka hospitali, hayo yanaitwa matunzo. Lakini malezi yanahusu sana kumtengeneza mtoto kiutamaduni, kihisia, kiimani, adabu, nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kumlea ni zaidi ya kutunza. Japokuwa hivi vitu vyote vinahitajika kwa pamoja, kwa sababu vyote vina msingi thabiti kwa mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafahamu ya kwamba mtoto ili aweze kufikia kuwa na hatima nzuri, anahitaji kuwa na malezi mazuri na anahitaji kuwa na matunzo mazuri. Kwa bahati mbaya, mambo au maisha unayoyaishi leo, msingi wake wengi yametokana na namna ulivyolelewa au namna ulivyotunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Haleluya! Kwa nini nazungumza hivyo? Katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema alikujua? Maana yake ni nini? Mpango wa Mungu kwa mtu haujaanza alipozaliwa. Mpango wa Mungu kwa mtu umeanza kabla kabisa ya kuzaliwa, wala hakuna dalili ya kuzaliwa. Nisikilize mtu wa Mungu. Ukisoma vizuri katika kile kitabu cha Mwanzo, baada ya Mungu kusema iwe nuru, ikawa nuru. Kitu cha kwanza alichokiumba Mungu kwa neno lake ni pale alipoyagawanya maji, kukatokea anga na yale maji yaliyokwenda juu pakawa mbingu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu aliumba vitu vya rohoni kwanza, na ndio maana vitu vya rohoni vina nguvu kulikoni vitu vya mwilini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu huu ulimwengu unaoonekana unatawaliwa na ulimwengu usioonekana. Ulimwengu wa roho ndio unao program kila kitu, ndio unao program kila kitu, na ndio unaotengeneza mazingira ya kitu gani kinatakiwa kiweje. Mungu kabla ya kuumba dunia na vyote, haya mambo yote tunayoyaona yalikuwa kwenye ufahamu wake, yalikuwa katika ulimwengu wa roho kwanza. Kumbuka Biblia inasema Mungu ni roho. Haleluya. Kwa hiyo vyote vilianza kutengenezwa na kuumbwa katika roho kwanza kabla ya kuletwa katika mwili. Kwa hiyo wewe mwanadamu uliumbwa katika roho kwanza. Ni muhimu sana kuzingatia jambo hili na kufahamu ukweli huu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza, anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Umeitwa. Mungu alituita alipokuwa anatuumba, alituita kwa majina yetu. Alipotuhuruku alituita kwa majina yetu. Sisi ni wa Mungu. Haleluya. Kiumba kwa kusudi thabiti na kwa lengo maalum. Alikuwa ana mpango, na huo mpango ndio ulikuwa sababu ya kuumbwa kwako. Hukuletwa kuja kubuy time huku duniani, umeletwa ili utimize malengo na kusudi la Mungu. Tunaposema mapenzi ya Mungu, tunamaanisha mpango maalumu wa Mungu juu ya maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika somo hili tutakwenda kwa kina kuangalia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa sababu ya mateso unayoyaishi leo. Basi siku hii ya leo nataka tuishie hapa, alafu kesho tutaanza tena hapo tulipoishia kwenda. Usikubali kukosa mtiririko huu mzuri utakaokupa unabii wa maisha yako na kufahamu kwa undani tatizo lako, mateso yako yameanzia hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Mungu popote ulipo. Basi ngoja niombe maombi mafupi na baadaye nikuage. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu popote alipo. Asante kwa kuwa amepata nafasi na fursa ya kuanza somo hili la makuzi kama silaha hatari ya shetani juu ya hatima za watu. Na kwa sababu hiyo ninambariki mtu huyu, ninamwomba Bwana ukamfanye kuwa balozi, awaambie watu wengine kwamba yule aliyejua mambo ya maisha yangu yupo katika kipindi cha Bado Kuna Ushindi channel, katika channel ya Bado Kuna Ushindi, katika kipindi cha Tunu za Maisha. Ninakubariki popote ulipo katika jina la Yesu Kristo, na ninatangaza neema ya Mungu. Mimi ninayekuletea matangazo haya mubashara ni mtumishi wako Mchungaji Daniel Anthony Kitua, lakini nyuma ya kamera yuko mtumishi wako anaitwa Bahati Mkulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kulike. Kumbuka ya kwamba kadri unavyo subscribe, maana yake unatupa nafasi ya kukufikia kwa kila tutakachokuwa tumekiingiza kwenye channel yetu pendwa. Lakini ninajua katika kazi hii utakuwa umehubiri pamoja nasi. Washirikishe wengine popote walipo kwamba Tunu za Maisha iko hewani kila siku asubuhi, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa heri ya kuonana. Amen.